Kilikuwa kama kinanisukuma niwahi kulala, lakini mimi nilikuwa na force, nimeona kuforce ile mida saa 3 hivi, kitu kama saa 3 nikarudi kulala. Kurudi kulala, nilivyolala na nilivyokuja kuamka asubuhi ni vitu viwili tofauti. Kwanza vitokea nilikuwa naota ndoto za ajabu sana, ndoto za ajabu ambazo sijawahi kuota. Yaani sijawahi kuota tokea nizaliwe, sijawahi kuota ndoto kama zile. Kwanza vitokea nilikuwa naota ndoto za ajabu sana, ndoto za ajabu ambazo sijawahi kuota. Yaani sijawahi kuota tokea nizaliwe, sijawahi kuota ndoto kama zile.
Yes, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Feti Media. Kama kawaida yetu kukuletea habari za kuhusiana na mikasa. Mbele yetu hapo ni brother ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika maisha yake. Ameweza kunisimulia kwa ufupi, ni mkasa ambao unahusiana na ushirikina, umomo ndani yake uchawi. Na maana nikiongea hivyo watu wengi sana mnaelewa. Utakwenda kumsikia kwa kile ambacho kimeweza kumkuta kama alivyoweza kunisimulia mimi kwa ufupi, atakwenda kukusimulia na wewe mtazamaji wangu wa Feti Media, utapata kujua ni kipi ambacho kimeweza kumsibu ndugu yetu. Brother, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kama mimi niko poa kabisa. Labda kwa mfuatiliaji wa Feti Media hapo anaweza akakutambua kwa majina gani, pengine unapiga mishe gani?
Naitwa Jose, ni mfanyabiashara kawaida, biashara ndogo ndogo hizi.
Okay, bwana Jose, umeweza kunisimulia mkasa mzito sana ambao umeweza kukuta katika masuala ya maisha. Humo ndani yake kuna ushirikina. Ningependa ushare na wafuatiliaji wangu hapa Feti Media nao pia wapate kujua kile ambacho kimeweza kukusibu.
Ndo kama nilivyokuambia mwanzo, ushirikina upo. Ushirikina upo na utazidi kuwepo. Na kila siku jambo linapomtokea mtu ndo anazidi kuamini, kumbe kuna ushirikina.
Ni kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu kishainitokea.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Ni kama 2015 hivi. Tukio ndio lilitokea hilo. Ilikuwa siku ya Alhamisi, nimetoka na wanangu ground nini tunapasha, si unajua tunapasha pasha, mida kurudi mida ya jioni. Nikachota maji ya kuoga, nikaoga. Sasa natoka tena kusema kulala saizi itakuwa ni uongo, japokuwa nilichoka. Lakini nilikuwa natamani, nilikuwa nataka sana kitu kilikuwa kama kinanisukuma niwahi kulala. Lakini mimi nilikuwa na force. Nimeona kuforce nika ile mida saa 3 hivi, kitu kama saa 3 nikarudi kulala. Kurudi kulala mida kama nilivyolala na nilivyokuja kuamka asubuhi ni vitu viwili tofauti.
Nataka kujua hapo ilikuwaje kwaje hapo katika huo usiku wako.
Katika usiku kwanza vitokea nilikuwa naota ndoto za ajabu sana, ndoto za ajabu ambazo sijawahi kuota. Yaani sijawahi kuota tokea nizaliwe, sijawahi kuota ndoto kama zile. Ni kati ya ndoto ambayo nimeota mtangazaji, ni nimelala naota kama nafanya mapenzi. Lakini si yani najikuta si kuna hali fulani najikuta mtu kabisa yani umemwaga maji ya mchele kabisa yani. Umeona? Lakini asubuhi naamka, mbona hiki kitu hakipo? Lakini unajikuta kabisa wewe yani mshaloana kabisa nini? Lakini unajikuta hiki kitu mbona hakipo? Sasa kitu kama kinajirudia, unajua kuna mtu anaweza akakufanya mchezo kama hiyo. Unajua basi hiki kitu mbona kinajirudia.
Na pengine labda katika ndoto yako kuna sura yoyote pengine ilishawahi kukujia katika hiyo ndoto alafu na unaifahamu?
Sura inakuja na sura, unajua sisi binadamu tuna mtu kama mtu anania na wewe anaweza akakuchanganya. Inaweza kaja sura lakini kesho inakuja sura nyingine tofauti. Hiyo ni kukuchanganya ili usimaki ile sura kusema huyu mtu mbona ananilia, mwisho siku ukamfuata, bwana michezo yako unanifanyia hii, naomba uache hivi na hivi. Umeona? Na ndio kama hivyo.
Kwa hiyo tunataka tufahamu ilikuwaje kwaje baada ya huo usiku kuota ndoto hizo. Nataka tujue hapo mambo ambayo yaliweza kukukuta siku hiyo.
Baada ya siku hiyo kuota hizo ndoto nikamshirikisha mama, nikamwambia mama, jana usiku nimeota ndoto mbaya na nilivyogeuka, nilivyolala usiku na nilivyoamka asubuhi ni vitu vitu tofauti. Japokuwa ni ngumu sana kuamini kwa mzazi. Lakini mwisho nilivyomwambia ilikuwa asubuhi. Maki nilivyoamka tu hivi ile, alafu nilivyojikuta vile, ni kama kupitiza moja kwa moja chumbani kwa nikaenda kugonga mlango, mama, mimi kuna kitu jana yani nilivyoamka asubuhi na nilivyolala jana ni vitu vitu tofauti. Japokuwa mama kuamini sio kawaida. Kweli? Kwani umeamkaje mama? Mimi nimeamka nilivyolala kwenye kichwa kwa yani kwenye kichwa kulikuwa kuna yani nikaamkia miguu na kwenye miguu kwa kichwa. Akasema Hebu acha utani bwana. Au ndo ndoto zenu tu mnaoshangaa mpira mmeota hivi na hivi. Akasema sio kweli. Lakini baadaye jioni nikaja kumkazania tena kwa sababu mkubwa, mimi nimeota moja mbili tatu hivi na hivi. Lakini mle kwenye akili mwake akasema mwanangu basi kweli. Umeona? Kweli japokuwa mama ni anaamini sana dini, ni anapenda sana, imani yake ipo kwenye dini. Nilivyomshirikisha usiku naenda kulala tena, japokuwa mimi nilikuwa na uoga sasa, nikasema hapa hapa nalala tena afu mwisho wa siku tena itakuwa jao, kusema nisije nikaota tena ndoto zingine hivi na hivi. Nikamwambia mama, da mimi naogopa tena nisije nikaenda kulala afu akasema hamna mwanangu. Mama akapiga maombi, akapiga maombi, akapiga maombi, akasema kuwa na imani, utalala vizuri na utaamka asubuhi vizuri. Tukaingia chumbani kwangu, mama kaomba, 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 kaomba. Akasema basi nashukuru Mungu ni hali salama, kesho asubuhi nipate kuamka. Kweli siku hiyo nikalala vizuri, ilikuwa ni Ijumaa sasa hiyo. Siku nikalala vizuri, asubuhi nikaamka vizuri kabisa baada ya maombi. Umeona? Kuamka ile ilikuwa Ijumaa, kuamka fresh nini. Nikaenda hata kwa mama, mama da, yaani katika maombi yako yale nashangaa nivyo leo nimelala nimeamka vile vile. Kweli mwanangu wewe kuwa na imani. Hivyo vitu kweli vinatokeaga, lakini kuwa na imani. Nikasema basi nashukuru. Toka hapo nilikuwa nalala vizuri, naamka vizuri. Yaani japokuwa ndio ile na nilikuwa hata mwenzangu sema da hiyo issue nilimwahidi rafiki yangu nikaja kumwambia kwamba jamani mwanangu kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi mwenzenu mimi sielewi nikilala nafanya hivi na hivi na hivi. Ah, kweli. Kwa sababu japokuwa wenyewe kwa anachukulia utani. Ah, sio bana, huwezi kufanyia kitendo kama hicho, sijui hivi na hivi na hivi. Sasa jamani uchawi upo. Mimi
Umeweza kusema kwamba moja kati ya maneno yako hapo nyuma umesema kwamba ukiamka ukilala unaona kabisa vitu vimemwagika. Je, na kwa upande wa asubuhi ukiamka hivyo vitu unavikuta au
Vitu navikuta ndio.
kweli?
Anavikuta kabisa, anavikuta kabisa maji ya mchele kweli. Siwezi nika eti labda kitu kimenitokea asubuhi basi, kama unajua hiyo kweli inaweza kawa ni ndoto, sio ushirikina. Lakini naamka asubuhi najikuta kweli mimi mwili umeloa. Na inakuwa na imani kusema hiki kitu kweli kuna mtu ananifanyia kitu kama hiki. Lakini tokea hapo maombi, kwenda kwa mchungaji nini, sidhani kama tena yani ishaitokea tena ni hamna. Zaidi tu mimi kwenda kushuhudia wenzao, kuambia wanangu matukio moja mbili tatu hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana mimi kama wewe nakwambia wewe, unajua kuamini ni ngumu, lakini kitu kikutokea wewe unaweza kaamini. Yaani unaweza kaamini da kweli mwanangu uchawi upo. Yaani mtu jambo limemtokea ndo anathibitisha kweli uchawi upo. Lakini kawaida kama wewe mtangazaji, kitu yani ukisikia kwa mtu wewe huyu anatuletea tu nanilia huyu. Analetea ugaigai, lakini uchawi kweli upo.
Na pengine labda nikuulize swali moja. Je, baada ya hivyo vitu kutokea na baada ya kupiga maombi hivyo vitu, maana tunajua kwamba kutoka 2015 mpaka 2022 ni miaka kama 7 hivi. Hujawahi na kitu hicho kama hicho hapo katikati?
Kutokea na hicho kitu hapana, sijawahi na yani kutokea na hicho kitu labda kwa kuwa make kule niondoka 2019. Niondoka 2019 kwa hadi saizi 2022 kutokea hicho kitu ni hamna. Yaani saizi nalala vizuri, na ambapo hata mtu rafiki yangu akija kuniambia Jose nimeota kitu fulani, sasa siwezi nikampinga na siwezi kuweka, namwambia hata kabisa mwanangu kweli hilo jambo basi fanya hivi na hivi na hivi, kuna ule ushauri naambia mwanangu hicho kitu kweli kipo, uchawi kweli upo, kwa mwanangu ili kuepuka nao fanya moja mbili tatu hivi na hivi na hivi. Na ni kweli mwanangu shangaa anafanya kweli, umeona. Lakini hivyo vitu kweli vipo vinatokea, ni kawaida, lakini mtu mwingine anaweza kikatokea akakipotezea. Ah, hizi ni ndoto tu, lakini uchawi ni kweli kwamba upo.
Okay, mimi kushukuru sana.
Asante.
Pengine labda una jambo lolote la kumalizia malizia?
Cha msingi tu kumalizia, nataka niwaambie kama uchawi kweli upo. Afu hasa sisi vijana tumejisahau sana, kwa sisi vijana. Na sisi vijana tumejisahau, tunapenda mambo ambayo kiukweli hata wazazi wetu hawezi hawakubaliana nao kabisa. Cha msingi tu imani tuweke kwenye dini.